Ni siku ya tatu ya tamasha la 14 Jinsia TGNPmtandao linalowahusisha wadau kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Matukio ya ukatili wa kijinsia yamebainishwa, huku tukio la ukeketaji wanawake bado likielezwa kushamiri kwa baadhi ya wanajamii hapa nchini. Hawa hapa ni baadhi ya mashuhuda wa matukio ya ukeketaji wakieleza namna ambavyo utekelezaji wa mila hiyo unavyoathiri wanawake wilayani Tarime mkoani Mara.
Katika wilaya yetu ya Tarime kuna ile kunyanyasa au jinsia ya kike kupelekwa katika hali ya kukeketwa. Sasa kinachoumiza zaidi ni pale ambapo wanapokeketa mtoto wa kike, wanamkeketa baadaye, ikiwa hata kama ni wa kiume ameenda kukeketwa katika sehemu yao ile ya kimila, watakapokuwa wamevuja damu, hilo jambo linanipelekea kuniumiza katika moyo wangu. Ikitokea bahati mbaya afe kwa kukosa huduma ya karibu, hataweza kuzikwa, maana wanaona kwamba eti wakizika hapo watakuwa wamevunja mila yao na desturi yao katika maisha yao ambapo wameanza tangu enzi za mababu zao.
Maelekezo. Lakini vile vile.
Kile ambacho amepewa anapelekwa katika wilaya nyingine au anapelekwa katika koo nyingine ambao waga hawachangii kutahiri kwa mwaka mmoja. Wanaenda wanamweka sehemu ya maficho zaidi. Wanapokuwa wamemficha zaidi, utawezekana ukawa watoto wanachunga, wakaona mbona kuna mtu amefichwa hapa na amekufa ambaye ni marehemu. Basi wanaenda wanatoa taarifa kwa wazazi wao. Baada ya kutoa taarifa, wazazi wanaenda katika sehemu kwa wazee wa mila. Wakishaenda wanakuja wanamfunua, wanamuona ni mtu wa namna gani, wanamkuta ni mtu ambaye ametahiriwa. Basi hawawezi tena wala wakachukua chochote kile ambacho wamemkuta nacho pale, wanambeba tena, wanamhamisha, wanamrudisha katika eneo lile alikotolewa. Wanaenda tena wanamficha. Wakimficha tena wanapeleleza, wakimpata tena wanambeba, wanapeleka sasa tena kwingine, sasa wanamficha hata kwa ndani zaidi. Basi yani yule ambaye unakuta ni marehemu amekufa ataanza kuzungushwa hivyo hivyo, hatimaye yani inatokea muda mwingine unakuta ameoza kwa ajili ya kuzungushwa hivyo, maana uwaga hazikwi, aidha kupatwa labda mnyama aweze kutumia kama kitoweo wa ule mwili ule wa marehemu.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Sofia Range, ni afisa elimu kata ya Sirari. Ni mzaliwa wa wilaya ya Tarime, kata ya Itilyo, kijiji cha Itilyo. Ninaweza kusema mimi ni miongoni mwa wakina mama shujaa ambaye nilikataa mambo ya ukeketaji kuanzia miaka ya 74. Na ni kwa nini nilikataa? Nilikataa kwanza, kipindi hicho walichokuwa wanakeketa nilikuwa na umri mdogo, nikaenda ile sehemu wanayokeketea. Sasa katika kuenda, kwa sababu nilikuwa na umri mdogo, nilipenyeza tu na kuangalia kwamba wanafanya nini. Sasa baada ya kuona wanavyokata, kwa kweli binafsi niliamua siku hiyo hiyo kwamba siwezi kukeketwa maishani kwangu. Japokuwa nilikuwa nimeondoka nikiwa na wembe na nilikuwa nimetoroka nyumbani. Nimeondoka nikiwa na wembe kwamba naenda kukeketwa. Lakini naweza nikisema sijui ni roho wa Mungu au ni nini, nikaanza kuangalia kwanza wanafanyaje. Na ni kwa nini nilifikia maamuzi hayo? Ni baada ya kuona ule ukatili unaofanyika, mtu anakatwa kiungo cha mwili bila sindano ya ganzi, namna damu inavyovuja. Basi nilivyotoka nakumbuka nilikuwa darasa la 5 mwaka 74. Nilivyorudi nyumbani nikawa na maamuzi kwamba kile kitendo siwezi kukifanya. Sasa na kweli sikukeketwa. Ni changamoto gani nilikumbana nazo? Changamoto za kwanza ni matusi, kwanza kwa kundi lika la kwangu. Nilipokuwa nakwenda hata kuchota maji kwenye visima, kabla sijachota maji, wakifika wale wasichana au wadada waliokeketwa, walikuwa wananiambia nisiingie kuchota yale maji, nikiingia kuchota yale maji yatachafuka, yatanuka.
Balozi Gertrude Mongella, mwasisi wa harakati za ukombozi wa mwanamke hapa nchini, anaelezea masikitiko yake juu ya matukio ya aina hii yanavyoendelea hapa nchini.
Sikia vibaya kwamba pamoja na mapambano yote sijaweza kwenda Tarime. Nikaona hasa tatizo ni nini, imani hiyo ni kali kiasi gani.
Sababu zake ni nini? Za uchumi, za jamii kweli, ama kisingizio? Kwa sababu sasa hivi tumebadilisha hata sherehe ambazo zilikuwa za harusi na za misiba zimekuwa sasa ni uchumi. Inawezekana wamefufua zaidi kwa sababu ya hali ya uchumi, watu waendelee kuchuma na wanaohusika waendelee kuona ni mradi. Kwa hiyo mimi nataka niende huko, nimewaahidi wakina mama Wakurya kesho nakutana nao wote walioko hapa tuzungumze. Mimi nielekee Tarime, bado nina nguvu ya kunitosha, niende nikaonane na hawa watu wa Tarime ambao wao wanaendelea kukeketa. Na mimi kwa kweli natoka kwenye visiwa vya Ukerewe, kwetu ni mwiko kukeketa, na mwanaume wa Kikerewe haowi Mkurya.
Hili jambo tulidhani kama halipo kabisa kwa sasa, baada ya nyinyi kutoka Beijing kuja nchini Tanzania na kuanzisha zile vuguvugu za harakati za kina mama juu ya kupinga ukatili wa kijinsia ambao ulikuwa unaendelea.
Na jambo hili sio la Tanzania tu, ni la dunia nzima. Yaani ni tuseme la Afrika, lakini na sehemu za Uarabuni. Kuna kama kamila na desturi ambako kalikuwa kameundwa katika kumfanya mwanamke adhalilike zaidi, na kwa maana hiyo kama wamemfunga hivi. Ethiopia wanakeketa sana, na nchi nyingine za Afrika Magharibi wanakeketa. Kwa hiyo kukeketa sio kwetu hapa tu, ni hapa ni sehemu chache chache kama hivi watu wa Tarime, Wagogo nadhani wakeketa, Wachaga wanakeketa, lakini sehemu nyingine swala hili hatuwezi kujua. Nadhani tumekumbushwa katika mkutano huu ili tuweze kulisimamia kwa nguvu zaidi.
Labda unatoa ujumbe gani sasa kwa jamii ya namna hiyo ambao bado wanaendeleza mila hizo za ukeketaji?
Kifupi, ukeketaji ni kumwonea mwanamke kwanza yale maumivu, na sasa hivi na maambukizo ya ukimwi. Katika prosesi ya kukeketa, anaweza vifaa wanavyotumia wakamfanya muhusika akapata ukimwi. Lingine ni kwamba wakati wa kujifungua kina mama hao ambao wamekeketwa wanapata matatizo hata ya kusababisha kifo, kuvuja damu mpaka wakafa. Kwa hiyo si jambo ambalo lina maana nyingine yoyote, faida zake ni chache kuliko hasara ambazo wanapata wakina mama. Na tukiliangalia kama haki, mwanamke ananyimwa haki yake ya kuwa binadamu kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu.
Kutoka hapa katika tamasha la 14 jinsia ya TGNPmtandao jijini Dar es Salaam, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.